Kishki TV.
Shekhe, nataka tuzungumze kuhusiana na umaarufu wako sasa. Kupitia umaarufu wako, nadhani uliwahi kupata changamoto yoyote, shida yoyote kwa sababu ya umaarufu?
Duniani changamoto hazikosekani, changamoto zipo. Umaarufu aliniambia shekhe mmoja wa Kisaudia alipotutembelea nchini Tanzania kwa mwaliko wetu, Dr. Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi. Maanake alikuwa ni shekhe mkubwa. Nimemuuliza kuhusiana na challenge anazokutana nazo kwa umaarufu wake, akaniambia umaarufu mwanzo wake ni mtamu na mwisho wake ni mchungu. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia mwanzoni binadamu tumeumbwa na tabia yetu za kibinadamu, unafurahi unavyoona ukipita kwa watu wanakujua na nini, lakini baadaye kama ina kwake, anasema si kwangu, kwake baadaye inageuka inakuwa kama kero. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, umaarufu nilionao, moja ya challenge zake ni rahisi kusemwa jambo kuhusu mimi wakati si la kweli. Nikiangalia chanzo chake ni umaarufu tu. Miaka nyuma nimezuliwa uongo sana, nimekufa. Yaani habari kwamba Sheikh Kishk kafa, watu wanalizana. Nakumbuka siku moja nilimwaga mama naenda Zanzibar. Na siku hiyo nikapanda boti. Yeye anajua mimi boti kidogo inanipa tabu. Na wewe Mashi unajua. Mimi napenda kwenda na ndege kwa sababu ni robo saa tu Zanzibar da. Sasa mama akaambiwa, bwana mtoto Sheikh Kishk amekufa. Mtoto wako amekufa. Alichanganyikiwa Sheikh mpaka alipelekwa hospitali, pressure imempanda. Na yeye akaamini kwa sababu mimi nimeondoka, nimesafiri kuna Zanzibar na boti. Anapiga simu, simu zangu hazipatikani. Baharini, hali ya hewa, mpaka anafika ndo nakuja kupata habari baada ya masaa mawili. Kwa kweli nimesikitika sana. Niwe kupiga simu na mtu mmoja kutoka Pemba na baba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaamba nini ndugu yangu? Simjui. Asema nasikia nyumba yako imeteketea yote moto. Kama si kweli, uongo mtupu. Kwa hiyo kuzuliwa uongo na kusemwa jambo dhidi yangu wakati si jambo sahihi, ni mambo ambayo nimeyazoea, lakini naamini ni kwa sababu ya umaarufu. Yaani ukishakuwa maarufu lako si dogo tena. Popote unapopita watu wanakuona wewe ni mtu fulani. Mfano moja wa challenge zingine, ni jambo la kawaida kwangu kuzuliwa uongo kwa bwana shekhe ana mke sehemu fulani, ana mke sehemu fulani, ana mke sehemu fulani, mke sehemu fulani. Si jambo baya ndoa, jambo la kheri, lakini sema kilichokuwa cha kweli. Ingawa waandishi wa habari wachokozi, usiniulize wanawake wangapi.
Asante sana Shekhe, nataka tuzungumze kuhusiana sasa na maisha ya kawaida. Ni mtu ambaye serious sana ama ni mtu ambaye unapenda sana utani, na huo utani ni kina nani unataniana nao?
Wallahi kwanza nashukuru sana kwa swali zuri sana. Wengi katika Waislamu wanajua mimi ni mkali sana na wananijaji napokuwa katika khutba. Nataka leo niwaambie watazamaji, kwenye khutba ni sunna uwe mkali, sauti yako iwe kali, iwe juu. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa alikuwa akitoa khutba ya Ijumaa, ala sautuhu, sauti yake inakuwa juu, sauti yake inakuwa juu. Nataka mtazamaji ajue tunapokuwa tunatoa sauti kali kwenye khutba za Ijumaa hatupigi kelele, sababu kelele ni kufanya oo ndio kelele. Lakini mtu ukiongea kwa sauti kubwa pale hujapiga kelele, bali unatumia sauti kubwa kuongea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa mimbarini anatoa khutba, ala sautuhu, sauti yake inakuwa juu. Wahmarrat ainah, macho yake inakuwa mekundu. Kaannahu mundhiru jaish, kana kwamba analisemesha jeshi, analionya jeshi au analielekeza jeshi. Na napokuwa na khutba za makemeo nakuwa mkali. Siwezi kuongelea ushoga alafu nikaa nacheka cheka. Nitasimama nitawatisha, ni laana hiyo, Allah kasema. Sasa wengine wanasema ah, ushekhe mkali huyu, inaonekana hata mke wake acheki naye huyu. Jamani, hakuna mtu yuko simple kama mimi. Tumesafiri pamoja kutoka Tanzania gari moja, unaniona nacheka nachomekea hiki na nini. Ingelikuwa mimi sio mcheshi, nisingekuwa hata na mashairi ambayo anayasema. Dar es Salaam, Jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama uamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Nikaongeza, na ndio maana ya serikali ya Tanzania ikaskuti, ikanyuti, ikagundua dalili za kiyama zipo Dar es Salaam, ikahamia Dodoma.
Allahu akbar.
Sasa haiwezekani ukawa mkali alafu ukawa una mashairi kama hayo. Na shairi langu ile la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Ingawa wako ambao wanaona si sawa mimi kuongea maneno hayo, lakini huwa naambia dini hii ni dini ya dalili. Usiharamishe kitu ambacho si haramu na usihalalishe kitu ambacho si halali. Sawa eh? Kwa hivyo mimi niko simple na ni mtu wa matani, lakini simtanii kila mtu. Kuna watu maalum ambao nataniana nao.
Shekhe, ni tukio gani la utoto ambalo ukilikumbuka huwezi kulisahau?
Matukio yako mengi, lakini tukio ambalo naweza sema siwezi kulisahau, lile tukio ambalo la kucheza mpira. Unajua wakati ule tulikuwa hatuna majezi. Timu mnavaa jezi zile za kukodisha, hamna jezi nyingi manake, na timu tunavua. Kwa hiyo mimi bahati mbaya kilichonifanya nimeacha kucheza mpira ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kila nikipangwa napangwa kwenye timu ambayo inavua, na mimi nimeshika dini tangia mtoto, sitaki kukaa tumbo wazi, kifua wazi. Basi wananiambia kama hutaki nenda kwa maadui. Ile upande wa pili tunaita maadui, mpira kufuma ule. Hilo likawa limenikwaza. Lakini lingine, katikati ya mpira mimi nikisikia adhana mimi nachomoka. Kwa hiyo unanilaani marafiki zangu. Kwa hiyo hili moja. Lakini la pili, nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu vijana kama watatu ndugu. Bahati isiyo nzuri sana, maana kwa Muislamu nasema sio nzuri sana, si Waislamu. Tulikuwa marafiki wakubwa, lakini baadaye kidogo tukakosana. Kwenye kukosana ikawa sasa vita baina ya sisi na wao. Kuna siku moja nilikutana nao pahala nikiwa peke yangu, wakaniweka kati, wanataka kunipiga. Basi ndio unachukua mchanga unaomwagia na nini, mambo ya kitoto. Matukio ambayo nikikaa mpaka sasa hivi unacheka na nasema la, kweli tumetoka mbali.
Asante. Tumalizie swali la mwisho Shekhe. Shekhe, vipi unajua kupika?
Wallahi kuna mambo subhanallah, siyajui. Kuna mambo siyajui kwa sababu ya utamaduni zetu namna tulivyolelewa. Unajua jamii zetu mara nyingi wazazi unawekiwa mfanyakazi, kuna mashine za kufua. Moja mambo ambayo najua ni kufua, lakini na muda mrefu sana sijafua. Kuna mashine za kufua siku hizi. Kupika wallahi, chai naweza kupika.
Basi.
Chai naweza kupika, nini tena kitu kingine? Kitu kwa
Uji.
tatizo kwenye vipimo sasa, kwenye kukoroga sasa. Ni kwa sababu mimi naona ni nature ile tamaduni, si ndio utamaduni wa Swahili tofauti na Waarabu walivyo. Utaona kijana wa Kiswahili anajua kupika, anajua vitu vingi sana, sababu anazoeshwa hivi vitu na wazazi muda mrefu. Lakini jamii zetu kuna vitu vingi sana hatuvijui kwa sababu ya tunafanyiwa. Ni hivyo yani.
Hili ndio swali la mwisho Shekhe. Umesema nisikuulize kuhusu mke, sitokuuliza huko Shekhe, lakini nataka utuambie ile fankihu ma taba lakum minan nisai mathna ila akhir al-aya.
Minan nisa.
Ile tumeamrishwa au Allah ametumia lugha gani? Tumeamrishwa au Allah amependekeza tu yani?
Wanasema maulama Si kila amri ndani ya Qur'ani inakuwa ni amrun lilwujub, bali inakuwa ni amrun lilistihbab. Si kila amri inakuwa ni amri kweli, usipofanya unapata dhambi. Kwa mfano, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, swala ya Ijumaa itakapomalizika tawanyikeni katika ardhi. Imekuja katika sigha ya fi'lu amri, tawanyikeni, amri imekuwa. Je, ni amri ya amri? Amri ya lazima? Nisipotawanyika baada ya Ijumaa nikala biriani yangu nikalala nikafunga duka langu napata dhambi? Jawabu hapana. Amri ya hapa lilistihbab ni kwamba yapendeza mkiendelea kutawanyika. Na ninavyofahamu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba', imekuja katika sigha ya amri, lakini sio amrun lilwujub, ni amrun lilistihbab. Kwa nini? Kwa sababu mwishoni Allah mwenyewe anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, na mkichelea kwamba hamwezi mkafanya uadilifu baina yao, basi mmoja au wale ambao mikono yenu ya kuume huwa miliki. Sasa ingekuwa amri kule asingetoa tena option nyingine. Kwa hiyo ni amri isiyokuwa ya lazima, ni katika mlango wa halali, mlango wa kupendeza.
Asante.
Naam.
Mtazamaji, mimi naishia hapo, sitaki tena kuongeza. Shekhe, neno lako la mwisho kwa mtazamaji unamwambia nini?
Mimi ninawashukuru na kushukuru wewe kwa kipindi chako hichi tumekifanyia nje ya nchi, pamoja na kazi nyingi tulizonazo na da'wa ambayo tunaenda nayo. Hata sauti yangu unasikia nakula sana tangawizi kwa sababu ya kuiweka sawa, na bado tumebakisha masiku mawili. Lakini pia nawashukuru watazamaji, nawashukuru Waislamu. Ombi langu kwa ndugu zangu Waislamu popote pale walipo, watuunge mkono. Sisi tunawakumbusha, na bila shaka da'wa zinazofanywa na mashekhe mbalimbali zimetufaidisha kwa namna moja ama nyingine. Sisemi mimi, maduati wote wa Kiislamu da'wa zao bila shaka ni wangapi wamenusurika, wangapi wamepanda kiimani, wangapi wamepata kujua vitu vingi ambavyo walikuwa hawavijui. Kwa hiyo mimi nawaomba Waislamu waniombee kila la kheri. Allah anipe tawfik, anipe ikhlas, kazi hii ya miaka 28 isipotee, bali iwe naifanya kwa ajili yake. Lakini Allah aniongezee zaidi, aniongezee zaidi ilmu, sababu alhamdulillah niliposoma kwa Misri miaka 10 nikachaguliwa kwenda kusoma Misri Azhar, sikuwafikishwa, lakini nikasoma online, nikachukua degree ya da'wa na usuluddin, chuo kinachoitwa Al-Madina International University kiko Malaysia, kwa Kiarabu Jamiatul Madina Al-Alamiya bi Malaysia. Kwa hivyo bado nasoma sasa hivi tena nimejiunga tena nasoma. Kwa hiyo Waislamu watuombee dua, watunge mkono kwa dua, kwa hali, kwa mali, kwa lolote ambalo wanaweza, lakini dua ndo kubwa zaidi kuliko kila kitu. Na ninaomba kusema kweli, naomba ombi la ajabu ambalo sijawahi kuomba maisha yangu. Nawaomba ndugu zangu Waislamu wanishuhudilie mbele ya Allah duniani hadi akhera kwamba mimi ni miongoni mwa wanaolingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba mnishuhudilie, hata nikiwa hai, hata nikiwa nimekufa, naomba nyote msimame na mimi mseme, ya Rabbi, yule kijana alikuwa akilingania katika njia yako. Na Allah atutakabalie. Wa barakallahu fikum.
Shukrani sana Shekhe, tunakushukuru sana kwa wakati wako. Allah kulipe kula la kheri, ingawa naamini jambo ni lako. Waswahili wanasema shamba la bwana heri, mbuzi wa bwana heri, mahindi ya bwana heri. Kwa hiyo kwa namna yote ile usingeweza kutukwepa, licha kwamba muda umekwenda, lakini bado umeamua kubaki nasi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Mtazamaji wa Kishki TV, wasema Waswahili, hakuna lenye mwanzo lisilo mwisho wake. Mpaka hapa tunabudi tuweze kutua tanga na kisha tutie nanga, pengine tutaonana palipo na majala ya Muumba wa mbingu na nchi. Hii ilikuwa ni exclusive interview na Sheikh Nurdin Kishki tukiwa hapa katika kaunti ya Kilifi ndani ya nchi ya Kenya. Mengi umeyasikia kutoka kwake, natumai umejifunza mengi. Kwa wale ambao wanatamani labda kuwa kama Sheikh Nurdin Kishki, umeona njia zake ambazo amepita mpaka Allah kumfikisha hapa alipo. Sasa wakati ni wako. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Ramadhani Komaji akishirikiana kwa uzuri kabisa na Omar Ng'anga. Mimi naitwa Abdullahi Mwana wa Maalim Mashi. Kumbuka nilikuwa na mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Shekhe Nurdin Kishki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.